Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, hii ni chapter nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana na shine kabisa kwenye screen yako, anajulikana kama Danson TK. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na wasanii kutoka nchini Kenya, wamekuja kutembelea Tanzania. Unafuatilia mitandao ya kijamii, juzi kati niliona posti ya Eric Omondi akijaribu kucomplain au kuwapa madongo wasanii wa Kenya kwa kuwa kama wazembe fulani hivi. Sawa, jamaa ametoka Kenya, so tapata kujua mambo mengi kuhusiana na hiyo story, tapata kujua ni wakina nani. Mimi naitwa Nick Tozi, niko na my brothers. Unyama umezingatiwa tukianzia chini mpaka juu, sio kinyonge, unyamwezi umejaa sana. Mambo vipi?
Mambo vipi bro?
Zuka.
Wanaita Dopamine.
Dupai man.
Yes, happy to be in Dar es Salaam.
Karibu sana.
Shukran.
Okay, mambo vipi bro?
Na unasemaje my G?
Zuka mwingi.
Na mimi niko fiti, Butros Monene aka the Sharp God aka Academy ya karibu na Munato unatokwa.
Okay, as you can see, unyama umezingatiwa, unyamwezi umezingatiwa sana. Nikisema unyama wanafurahi kwa sababu najua wabongo sisi tuna maneno yetu mengi mengi na nini kila siku yanazaliwa. By the way, karibuni sana Tanzania.
Shukran sana.
Okay. Huyu ambaye anawatazama sasa hivi atakuwa anajiuliza jamaa wamefuata nini Tanzania? Kipi ambacho kimewaleta Tanzania? Mnaweza mkaelezea.
East African Community, Tanzania ni home. So tumetembea tu, ni jirani, tumeenda next door. Tumekuja kuna leo mnapika nini? Tutakula nini leo?
Mpaka sasa hivi nimedondoka jirani Tanzania nyumbani. Kitu gani ambacho kimewavutia au kimekuvutia my brother?
Tanzania lai, Tanzania but apart from hii vibe yenyu, mi sijui mbona mko wasee poa hivyo. Kila mtu anaongelesha msee vizuri. Kila mtu ako calm na mtu. Food ni tamu, wasichana ayela. Place ni safi. Oh, unasema nini? Alafu kitu moja, traffic. Hiyo ndio kitu nitashinda nikisema kila time. Traffic rules vile mnazi respect, mnanibamba mbaya. Mimi nakwambia kwanza, mimi ingekuwa mimi ati niko hapa, hata sisi simama hizo mabase. Nilikuwa cheki, kuna time tulikuwa na driver wetu anafika hadi kwa zebra crossing anasimama kwanza. Anangojea ati msee apite. Hakuna hata mtu. Lakini lazima angojee. Ikiweka green ndo tunaenda. Ah, yeah. Nikajiambia what?
Hiyo kwa Kenya unachomoka tu sure.
Tunaenda hata tujali. Yo, so yeah, I don't know what the people here are just different. So yeah.
Okay. Nadhani kuna mengi sana Watanzania wanatamani kuyajua kuhusiana na nyie. Ningependa kujua kwanza mnaimba ni style gani ya uimbaji, rapper, kuna mmoja anaimba na nini?
Yetu inaitwa Shrap. Hiyo ni Sheng Rap and Popular Music. Sheng ni ile lugha tunaongea mtaani kule Nairobi. Kisha tumeunganisha na rap na popular music. Inaitwa Shrap.
Who's the rapper here?
This is a rapper.
Wewe ndio unaimba. Okay. Niambie kuhusiana na soko la Kenya, muziki wa Kenya, competition ya Kenya ikoje?
Ni crazy. Sahi kwanza. Sahi, hey, sahi industry yetu inatoa artists like every month, every month kuna vijana wana rap from different areas, different areas. Kuna time tulikuwa tunajiambia hatutaki kutokelezea until kukuwe na watu wengi. Hatutaki kutokelezea till tuko peke yetu. Sahi, every day, every day kuna wasee. So inaonyesha ni growth ya industry vile inakaa, inaonyesha yani actually things are actually working right now. And the fact that kama sisi wenyewe wasanii kama sisi mayoungin tunaweza amua tukuje tu hadi mahali kama Tanzania and do other places, other countries, that means that comes to show like inaenda mahali, inaenda mahali, like the growth, you can see the growth kwa industry ya Kenya from where it was na zile visanga za kitambo kitambo, you know what I'm saying? Juu tumekuwa na visanga mob, so at least we can say it's at a good place right now. Yeah.
Nimekuwa nikisikia baadhi ya maoni ya watu hasa wadau wa muziki kwa nchi kama ya Kenya kuwa wasanii wa Kenya wako slow sana. Muziki wa Kenya zamani ulikuwa uko juu, uko top na nini, lakini baadaye uka drop na vitu kama hivyo. Hizo ni maneno ambazo zipo mtaani na vitu kama hizo. Kwako wewe ningependa kusikia ukisikia maneno haya ya watu kusema kwa muziki wa Kenya umedrop kwa kiasi fulani, what your take as a msanii?
Ni kama tu maisha, misimu. Kuna misimu nzuri, kuna misimu mbaya. Naelewa. Kwa hivyo sasa tuko katika msimu mbaya, lakini Kenyan music, watu wana put in the work and there's a lot to learn kutoka nyinyi wasanii wa Tanzania, wa Nigeria. So iko tu sawa, msimu ni huu lakini tunasukuma.
Mimi nafuatilia sana mitandao ya kijamii hasa pia burudani za kule Kenya, wasanii wa Kenya. Nafuatilia sana Eric Omondi. Niliona post ya Eric Omondi juzi kati kuhusiana na wasanii wa Kenya kuwa nyuma sana. Kuwa nyuma sana, mfano mzuri kwenye alitolea mfano Harmonize, alimuomba msamaha Kajala for almost miezi mitatu, akanunua range na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona Diamond zile show off na nini ambazo anazifanya. Kwa wasanii wa Kenya mko nyuma sana.
What's up? Eric Omondi anaongelea sana wasanii wa kuimba na si kwenye upande wake wa comedy na nini, ni kwamba mmelega sana, mmepoa sana.
We?
We hey. Enyewe lakini wacha nikwambie, the man ana supportingi both cultures, ana supportingi both the industries. So shout out to the boy, point yake inakuwaga taken. But I mean, sisi tuko hapa, hatuko hapa before. Kuna time huyu amesema ni kila kitu iko na msimu wake. Kuna time industry ya Kenya ilikuwaga somewhere na kulikuwa na gap fulani, watu wali mess up, hawakufanya kenye ilikuwa inafaa kufanya ndio industry iendelee. Ili tuacha kwa shida, ili take a very long time ndio Kenya ianze kurudi penye iko, and right now ndo at least hiyo pace imeanza kurudi na inarudi place iko. Yeah, so very soon enough Kenya will be back where it's supposed to be. Yeah.
Na Eric Omondi kusimama kwenye nafasi ambayo alitakiwa asimame msanii wa muziki kuongelea ile nafasi, imekaaje hii? Eric Omondi ana nafasi kubwa sana au ni vipi?
Unajua social media, kama uko na uwezo wa kuongelea kitu, unaongelea. Kwa hivyo ametumia hiyo platform yake kuongelea kitu kama hiyo, kudos kwake. Na assume si kwa roho mbaya anasema, anatarajia vizuri, like his intentions are good. So we appreciate, all opinions are welcome.
Juzi kati pia nimeona ile takwimu ikionyesha kuwa wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri Kenya kwenye platform ya YouTube. Namba 1, sio kuna Diamond, Harmonize na msanii mwingine tena wa Tanzania. What's up? Kama Kenyan artist ile mnaichukuliaje ukiona msanii wa nchi fulani anafanya vizuri kuliko wa kwenu?
Inafaa kuchukulia kama challenge yenye inakuonyesha unafaa kudo kitu ndio pia wewe ufike hapo penye wenye wako. Unaona kama ikwagi ni charts za industry, inakuwaga ni watu wanasikiza. So inamaanisha watu wanapenda kitu fulani. Unaona, so huwezi force mtu apende kitu ingine. So inamaanisha ni sisi tu kujikakamua na kuhakikisha tunajiput in a position yenye sasa sisi ndo tutaanza kuplay to a point, sisi tutafika hadi hapo number one, unaelewa? It's not about ati hii place imeshika kudhani hii place ingine, ni ati tu unatoa content gani yenye inafanya hata Tanzania wenyewe unaweza kuja bado kukue number one. Si tunaona Burna Boy anakuja na anakuwa number one all over the world. It doesn't matter hata Nigeria, hata si ati ni Nigeria peke yake, because of the work that he's doing. So hata si tuna feel tu the same way. Itakuja tu ile time kutakuwa na wasanii wenye watakuwa na hiyo accolade, the same power kama vile Diamond ako nayo, unaelewa? It's all about gradual growth, because I know that hiyo si ati alikuwa hapo hiyo time. And unaona ni kitu tu imeanza kufanyika tu juzi juzi. So I'm pretty sure pia for us itakuja tu kwa very soon. Yeah.
Wasanii wa Kenya mpendi show off.
Nani sisi? Hey, hutujui. Mnyamwezi. What I can say, kuna chikiocha from the streets educational point. Kitu yenye imekuwa ikionyeshwa nje, imekuwa ikionyeshwa kenye watu wamekuwa wakiona, hata kenye hata si hata tuonangi. Kuna industry yenye iko Kenya yenye watu wajui. Industry yenye wase wanajua ni yenye hata si yenye hata tusikizage, hata tuendagi show zao. So the industry yenye iko sahii watu watajua very soon. Sasa kama sahii umeona kina Boutross, next time utaona wengine wengine wengine, na kwa sure hakuna top wenye wako top 10 sahii, hata hakuna mmoja wao wako hapo. So yeah, kuna industry mpya inakuja inataka kurudisha ile, unacheki vile unaniuliza hizo maswali, kuna vijana wanaumangwa na hizo vitu kama sisi wenye tunajiulizaga hata pia sisi kwa nini. So tunataka kurudisha hiyo accolade yetu pile ilikuwa, unaelewa? So yeah, kuna mayoungin wanashikilia hiyo motisha mzuri. Yeah, na tuko na imani tutairarua mbaya. Alafu story ya kuflex Mnyamwezi leta nini? Wa Mnyamwezi, my God,
Unyamwezi. Full mzuka. Unacheza.
Okay. Kwenye biashara, kabla kufanya biashara lazima ufanye research, ujue wateja wako wanataka nini. As you guys mmeshaangalia wenzenu waliteleza wapi na nyinyi mmekuja sasa hivi mta cover vipi zile nafasi ambao wao waliziteleza?
Yeah, unfortunately unajua kama culture ya Kiafrika ile hata tulikuwa tunaambiwa chuo watu walikuwa na pass on values by kuambiana stories. So wale wakubwa wenu ndio walikuwa wanawapea stories, wanaambia kuko hivi na hivi. Sasa ni kama wale walikuwa wakubwa wetu hawaku pass down hizo values kwetu, so tume have ku rediscover. Lakini naamini sasa hata ukienda kudiscover we mwenyewe, ukienda we mwenyewe uchimbe, unapata vitu vingine hata wao hawakuwa wamepata. Yes.
Ina maana kuwa hawaonyeshi support kwenye new generation.
Naweza sema kulikuwa na gap mahali.
wanaonyesha support, lakini support yao hatutaki. Eh, unaelewa? Najua hakuna jo una support mtu sele amefika. Unafaa kusupport mtu sele ako kule, unaelewa? So ndo nakwambia kuna industry mpya kama imetutake almost like 5 years ya kuteta na kufanya sijui nini, hakuna kitu imeifanyika. Industry mpya ikaanza, so hata wakikuja wakuja wa join bandwagon, Lakini wasituambie ati tuwapatie accolade. Unaona? So sisi hiyo ndio tunakwambia about industry mpya, na ndio tunataka sasa kila mtu sasa ijue. Ndio turudi the rightful place ile ilikuwa inafaa kuwa. So yeah, nataka nikwambie kitu moja, hata ukiweka mlima kando ya mountain, bado hiyo motherfucker bado ni mlima. Haitaikuwa mountain. So hiyo ndio kitu, na sisi tuna feel sisi ndio mountains. Ah, sisi tu walikuwa tu mlima. Unaelewa? So hiyo tu ndio kitu, hata tukiwa pamoja nao bado tu hao ni mlima tu. So unaelewa? Yeah.
Mlishahitaji support kutoka kwa wasanii ambao wamewatangulia wa Kenya wakubwa na wakawachomolea, hawakuwapa hiyo support?
Of course unajua ukianza kwa industry unahitaji support in all forms of ways. Kujuana na watu, ma studio, nini nini, kwanza vitu kama studio na kushoot video inakuanga gharama sana kwa mtu anaanzia na wakusaidia. Kwa hivyo of course kila msanii akianza anahitaji hiyo help. But vile tu nimekuambia, si tulihave kuchimba si wenyewe na tumepata vitu watu hawakuona in the first place.
Inawezekana hiyo ndio ikawa sababu ya kutokuwa na wasanii wengi wapya Kenya, au ndo sababu pia ya kufanya muziki usifike kwenye ile nafasi ambayo ilitakiwa kuwepo kwa nchi kama ya Kenya.
Yeah, hiyo ndo kwanza, hiyo ndo reason ya main. Unaona? Hiyo ndo the main main reason. Unacheki kenye ili happen ati watu fulani walichukua kitu fulani na wakasema ni yetu, na kama unaitaka lazima mimi nikupatie ruhusa. Unaona? Sasa hivyo ndo ilikuja ikakuwa until tukapoteza hiyo flavor kabisa. Hata ukikuja hata kama young ni mpya, lazima uanze kutoka zero, ujitafutie wewe mwenyewe. Hayo mimi nakwambia kuna na wasanii wangapi wetu wakubwa haezi hata post hata ngoma hata ile imeshika, hata iko in number 1 Kenya, haezi post. Unamuuliza kwa nini? Lakini wacha bana boy ama David atoe ngoma, ai msami post mbaya, mbona unajiuliza kwa nini? Sasa unaona? Sasa sisi hata sasa tusiulize about hawa tena. Hawa tuliwasha excuse. Sasa sisi tuulize about hao mavijana wapya wapya, hao mayangin wangi, unaelewa? Sasa kabla sisi tunakuja huko, hata sisi tunatafuta hao mavijana vijana ama yangin yangin. Juu hao ndio watu wako na njaa. Hao ndio watu wako na wanajua Kenya wanataka, penye wanataka kwenda. Unaona? Na hao ndio watu mimi naona nikikaa nao vizuri tupige mboka, hao ndio tutaenda mbali nao. Yeah.
Ningependa kujua ni wasanii gani ambao mmeplani au mlisha plani kufanya nao kazi, lakini pia matarajio, mapokeo yao ya kufanya nao kazi yalikuwaje mara baada ya kukutana nao?
Zangu hapa amefanya kazi na Chinbiz, maybe anaweza kuambia vile kulikuwa.
So the boy alikam, I think ilikuwa 2019 alikam Kenya, nikasikia the boy ako hapo, and mi napendanga matrappers sana. Chinbiz ni trapper mwingine crazy, so tuliingia kwa stu tuka make something ika happen, but unfortunately hiyo mambo ya corona nini ikahinda a lot, because hiyo time hata nilikuwa nataka hata kuja Tanzania and whatever. So wakati hizo vitu zili happen ika waste your time. So nikaona kwa hii EP once imetoka, the first thing nafaa kudo ni kukuja Tanzania, yani link na wasee. So tulikuja tukalink na a few cats, akina Young Lunya kwanza, hao ndo watu tunataka kudu mboka nao, ule Country Wiz, kuna nani, kuna huyu producer anaitwa S2Kizzy Stima, kijana Stima, sasa ndo mnyama sasa huyo. Sasa nataka nipige session na yeye tucheki ni wapi tunaweza connect vizuri.
Brother kanitajia rappers, wewe mwanangu unaimba, nategemea hapo nitamsikia msanii fulani fulani fulani. Hebu niambie wewe uko umesha target wasanii gani?
Ah, unajua kwa sasa like I told you, si tuna concentrate na wale watu wako on the come up sahi, wale watu wana njaa. Sijampata mtu bado, lakini sasa tukilink na watu kama S2Kizzy ndio anaweza kutuelekeza vizuri. Lakini like nimesema before, hata na look up to Mbosso, is a very good songwriter. Yeah, na who knows. Yeah.
Wakina Diamond wana njaa, wakina Harmonize wana njaa au hawana njaa ndugu yangu unavyowaona?
Ah, hao watoto ndio wana njaa hao.
Okay, hawana njaa.
Kwa sababu wanaona mtu ametoka country moja na Diamond, anaona Diamond akipita hapo anamuona akienda kwa ndege, huyo ndio ana njaa sasa huyo.
Okay. Anyways, kuna track ambayo umeachia sasa hivi karibuni, labda kwa hao ambao wanakutazama sasa hivi hawafahamu, wangependa kujua pia.
Yeah. Tumeduka track kadhaa. Kuna kwa hiyo EP yenye nimetoa inaitwa Kabla Mtindo, kuna the lead track hapo inaitwa Mwanangu. Tuli premiere juzi very soon, so anyone anataka kuiwatch, go to YouTube, check it out, ama just any DSPs, just look for Boutross Moneno, utaipata hapo. Mwanangu ni hiyo kuimba imba nini Kiswahili Swahili, lakini kuna kitu moja niliambiwa na dem fulani huko. Nakumbuka tuliplay hiyo ngoma just once, alikuwa sha hook in a matter of minutes. Sasa tunauliza msee, wagwan, sasa nyinyi ndio mnaimbanga huku, nyinyi ndio mnajua kuimbia wanawake Lover Boy, but anatuambia sasa yes, but sasa sisi vile tunaimba, sisi tuko ile, sisi tu wabaya, tunaongea vitu chafu yani.
Nasty.
Sasa kalaambia wanabambika na hiyo. Kaka hivi nikajiambia ya Wala? Ah, nikasema basi sasa nakuja kushuku. Sasa nipate kwanza bibi nini hivi, alafu sasa hii Tanzania tunachapua mbaya.
Hapo nasikia bibi bibi, sisi unajua maneno ya mabibi tunajua ni wale wazee vikongwe na vitu kama hivyo, ila sisi ambao tunaelewa tunajua bibi ni peace na sisi tunasema piskali na ni madem na vitu kama hivyo. Kuna
Ati umeita Piskari?
yeah, piskali.
Hiyo ni
Piskari.
Hiyo ni bibi, sasa nyinyi mnaita bibi na nini?
oh, what?
Piskari.
Piskari.
Kutana na mtoto mzuri nini tunaita piskali.
Piskari nini? Pipi na sukari ama?
No, peace means that's msichana mrembo na vitu kama hivyo.
Hiyo ni dem ndenga ni sasa sisi tunaitanga ndenga, sasa ni mandenga ama ndeche.
Ndeche.
Wait, ati umesema piskari. What?
Allah.
Allah. Allah.
Okay, anyways, kuna msanii yote labda wa kike ambaye you guys anawavutia pia na mlikuwa mnamwangalia labda msha tamani kufanya naye kazi au bado tunatafuta hao wenye njia?
Yeah, tunatafuta wenye njaa, but kuna a few good, I think Zuchu and the likes wanafanya kazi nzuri sana. It's good to see East African female artists wakiwapeleka kule. So respect to them, shout out.
Yeah, shout out to that little, shout out to your dem. Anaitwaje huyo Zuchu? Huyo dem ni mnoma sana. Alafu ni alafu pia ni ndenga. Ni Pascal, umesema Pascal, Pascal, Pascal.
Ndeche, Piskari. Piskari.
Pascal.
Zuchu ni piskari.
Pascal, man. Shut up.
Bana, mimi wa jamani nikiangalia nafanisha na Migos wale wa Marekani kwa jinsi ambavyo walivyo, unyamwezi, unyama umezingatiwa, hata ambavyo the way ambavyo wanaongea ukisikia unaona hawa jamaa wametulia, lakini pia wako serious na kile ambacho wanakifanya. Unajua kutoka nchi fulani kuja nchi fulani kwa ajili ya kufanya media tour, kutangaza kazi zako, lakini pia kufata kile ambacho wengine wanashindwa kukifuata. As ulivyowasikiliza wao ni new generation. Mfano mzuri utamweka labda kina nani? Wakina yes, wakina Lunya ndio kama washikaji tu, lakini wao wanapambania nafasi yao na vitu kama hivyo. Ningependa kujua pia baada ya tumeachia EP, right? Okay. Baada ya EP labda kuna kazi nyingine ambayo mtatoa hapa katikati kwa ajili ya kuwakamata hawa Tanzania zaidi, lakini pia kuna plans za album kwa sababu tumeona Tanzania hapa kidogo album zinaachiwa sana nani.
Albums zinaachiwa sana huku. Watu wanapenda albums, eh?
Nadhani soko pia linaruhusu.
So for me nimetoa two singles kutoka mixtape yangu inaitwa Diverse. Naendelea tu kurelease ma singles, but kwa sasa YouTube kuna video mbili. Ngoma moja inaitwa Kwani Upendi Mapenzi, nyingine inaitwa Doremi. So search Dopamine, Doremi, Kwani Upendi Mapenzi utaipata hapo. Singles zinaendelea tu kutoka. Maybe my brother pia kuambia pande yake.
Kabla pande yako, YouTube channel yako inaitwaje?
Dopamine.
Dopamine.
Yes.
Okay, spelling labda kwa haraka haraka.
Dopeimean. Yes.
Ukienda hapo utakutana na list ya ngoma zako.
Yes.
Okay, my brother Mnyamwezi, Mnyama.
Yes. Yeah, mini singles. Nimetoa EP tu juzi. I have another one coming and very soon nita-announce watu album inatoka lini. But before that, before nitoke huku Tanzania, I have to give you something, you know what I'm saying? I have to give you guys something, yeah? At least nionyeshe nimetoka huku na nimework na nani na nani. For me, all my songs unazipata tu anywhere DSP. Sidhani kuna msanii anaitwa Boutross Munene. So wewe enda tu tafute tu Boutross Munene. Utapata tu hapo tu.
Boutross.
Munyamz Munene. Sasa unaelewa? Hata kama si Munene, hata kama si bigi, Munene utajua mbona. Ambia mapaskari.
Mapiskari.
Ambia mapaskari, waambie utajua mbona anaitwa Munene.
Piskari. Piskari.
Niambie kwanza wasanii wa kike Piskali ambao my brothers mnawafahamu ni wapi?
Wapi?
Wa wapi?
Wakenya ama hapa Piskari? Ai.
Mnyama anacheka tayari ana list yake.
Na list yake huyu.
Ila list mbaya. Bila kisi ma artist. Kuna umade anaitangwaje? Misamo Beto. Nakwambia I can be the stepfather. I don't care. Akonga ntenga bro. Akonga ameiva mbaya. Alafu kuna ule chizi fulani. Anaitwanga ule Gigymoney. God damn. That bitch crazy. Unajua mimi napenda kama machizi. I don't know. Mimi nakuwa napenda machizi. So machizi. Yo, my Pascal, man.
Piskari.
Pascal, man, what's up? What's up? Say something to your boy. Yeah.
Piskali za bongo ile uzihendo inabidi uwe na pesa, yani hela.
Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Yeah, kila mahali duniani, lazima.
Ilikubaya. Mimi nakwambia kama una mboka, ai, hakuna mahali unaenda. Hata useme unataka kuwa Mother Teresa ama humanitarian, lazima kuwe na do. Bila do utaenda kwani watu watakula nini? Mawaidha yako nini? Watu unafaa kuwa na do, unasaidia watu, at least unanunulia mtu chakula. That's the only way. The money makes the world go round. What makes your world go round? Mine is money, bitches.
Lazima uwe na mboka.
Lazima ukuwe na mboka. Aye, si ati mboka kwa pori.
Kwa pori. Mboka kwa pori.
Okay. Tupige story nyingi sana. Labda la kumalizia kwa mashabiki zenu ambao wapo Kenya, lakini pia kwa hawa hapa wapya ambao mnaenda kuwashika sasa hivi hapa Tanzania, lakini pia plani zenu kwa kipindi ambacho mpo Tanzania zikoje, lakini pia ningependa kujua Tanzania mpo kwa muda gani pia.
Tanzania tupo for a while, siku kadhaa. Kumaliza tu hii shughuli lazima tupige networking na nini. Lakini kwa wale wa Tanzania tunakam kuchukua mademu wenu wote. So I hope mko ready. Ndio sisi mmejaribu kuchukua wetu, so sisi tumekam kuchukua wenu. Tumefika hadi hapa kwenu mtaani. Yes sir, mangoma tutaziandaa kabisa, tutawapakulia mle vizuri mshibe.
Tulichukua demu yenu, Diamond alimchukua Tanasha. Bado inawauma.
Bado inatumanga mbaya.
Ai, iko nini?
Lazima pia sisi tukuje huku tu represent, tunasema tunakuja huku wele.
Tunakuja wenu huku.
Tunakwambia, ngoja, ngoja tu, ngoja tu.
Lazima tupande mbegu huku.
Pande pande mbegu kila mahali. Mimi nakwambia kwanza, unafaa kuwa father of the nation. Afrika yote uko kila base tu. Kwaanga tu na watu wanafanana tu na fingerprint yako iko kila base. Unasema umeshika mbaya.
Kuna mabutros na madopo wadogo wadogo tu kila mahali Afrika.
Anyways, ningependa pia kusikia kwa nafasi yako plans, lakini pia la kuongea kwa mashabiki ambao wanawatazama sasa hivi.
For me manze, we just to follow Boutross Gram, follow Boutross Monene everywhere. Utaona kenye niko up to, utaona penye nataka kwenda, the things I'm about to do. This is my first country tour, the first country nimeenda for the tour. There are still very many more to go. This is like half of it. And kama utapenda, subscribe. Kama utapenda, finya next. Shout out to you. I love y'all. Boutross Monene, aka the Sharp God, aka Chadimia, karibu na munato, unatokwa.
Jamaa ukimwongea kwa haraka haraka kama anafanana na Conboi au mimi macho yangu yanaona Conboi.
Yo nani?
Conboi mfahamu sasa.
Ni Badman.
He's a rapper, yes.
Walai.
Sinadhani hiyo ni HARMONIZE ama HARMONIZE nini?
Oh, sijamsikia bado. Ni walai ni bad. Yeah? Wala? Si basi niende ni
Conboi.
Oh, Conboi.
Walikuwa wanaunda kundi la OMG, Young Lunya, Conboi na Salmin Swags kama sikosei, Conboi.
nimeenda nimemresearch ncheki. Kama vile umebonga hivyo inabonga bado ni bad. Kama anabonga na kama the same kama mimi. Tupatane bro, tucheki drip ni aje. Tu yeah.
Unyama.
You know what I'm saying? Yeah. Yeah.
By the way, niwashukuru bwana kwa time yenu na karibuni sana Tanzania. Sisi tunapenda mziki mzuri, si kile kizuri tuna push na vitu kama hizo. So karibuni sana, mziki mzuri ni kitu ambacho sisi tunakipa sikio, au sio? Akitaje mambo mengi, si mzuri tu sisi tuna.
Kizuri cha jiuza.
Kizuri chajiuza. Chema, chema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.